Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na hii ikiwa ni robo ya nne ya mwaka 2023. Leo tutaenda kuliangazia somo la saba, somo linalosema utume kwa jirani yangu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kutupatia nafasi nyingine ya kujifunza neno lako kila siku. Enda nasi tunapojifunza neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo, kama nilivyotangulia kusema awali, linasema utume kwa jirani yangu. Hili ni somo la saba. Katika juma hili tutajifunza mafungu ya Luka Mtakatifu sura ya 10 aya 25 hadi 37, waraka wa pili kwa Timotheo sura ya 3 aya 16, Yakobo sura ya pili aya 17 hadi 22, Mathayo Mtakatifu sura ya 22 aya 37 hadi 40, lakini pia Wagalatia sura ya 5 aya 14 na mwisho ni Mika sura ya 6 aya 6 hadi ya 8. Fungu elekezi ni fungu la Luka sura ile ya 10 aya 27 ambayo linasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Sote tunajua andiko hili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Luka 10:27. Lakini upendo wetu kwa Mungu unaweza kuwa wa juu juu tu ikiwa tunasema kwamba tunampenda Mungu lakini hatumtii. Tunadhani kwamba tunampenda Mungu, lakini upendo huu unadhihirishwaje katika maisha yetu ya siku kwa siku? Kumpenda Mungu kunahitaji kujitoa kikamilifu kwa moyo, roho, mwili na akili zetu kila siku. Mtu yeyote anaweza kusema kwamba anampenda Mungu. Kufanya hivyo, hata hivyo, kunahitaji juhudi za makusudi. Hata hivyo, ingawa kumpenda Mungu ni jambo jema na muhimu, Mungu pia anataka tuwapende wengine. Kwa sababu upendo wetu kwa wengine unaakisi upendo wetu kwa Mungu, na unafanya hivyo kwa njia yenye nguvu na halisi. Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 20 inasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Paulo pia anasema katika Wagalatia sura ya 5 aya 14 kwamba maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Juma hili tutakuwa tunajifunza jinsi somo hili linavyoweza kutumika katika maisha yetu. Na unapojifunza somo hili unajiandaa kwa ajili ya Sabato ya Novemba 18. Katika siku ya Jumapili tutakuwa na mada inayosema swali muhimu kuliko yote. Siku ya Jumatatu tutakuwa na mada inayosema mbinu na jibu la Yesu. Siku ya Jumanne mada itasema kuurithi uzima wa milele. Siku ya Jumatano kuwapenda wengine kama nafsi zetu. Alhamisi, kisa cha Msamaria mwema leo. Katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Na katika sehemu ya maswali ya kujadili, mwandishi anaweka maswali haya. Tunawezaje kuhakikisha kwamba tunaelewa kwamba amri ya kumpenda Mungu na wengine si wokovu kwa matendo? Tunapozingatia Yesu ni nani na kile alichotutendea msalabani, tazama Wafilipi sura ya 2 aya 5 hadi ya 8. Kwa nini wazo kwamba chochote tunachoweza kufanya ili kupata au kustahili wokovu ni kosa kubwa sana? Tunawezaje kujifunza kutofautisha kati ya kufanya kazi kwa ajili ya wokovu, ambalo ni kosa kubwa sana, na kudhihirisha katika maisha yetu wokovu ambao tayari tunao katika Yesu? Swali la pili, tunawezaje kujifunza jinsi ya kutambua ubaguzi fulani tulio nao kwa watu walio tofauti na sisi? Swali la tatu, kando na vifungu vile tulivyosoma katika somo la juma hili, ni uungwaji mkono gani mwingine wa kimaandiko unaopata kwa ajili ya hitaji la kuonesha wema kwa wengine, pasipo kujali wao ni akina nani? Kisa cha ndani juma hili kitasema njia ya utume Uhispania, sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya ufafanuzi, mwandishi anaandika sehemu ya kwanza ya muhtasari akisema: soma mfano wa Msamaria mwema, Luka Mtakatifu sura ya 10 ya 25 hadi ya 37, na utafakari maswali yafuatayo. Na jirani yangu ni nani? Luka 10:29. Je, kuuliza au kujibu swali hili kwa mtazamo binafsi, jirani yangu ni nani, kuna badili mwelekeo au kipaumbele kutoka kwa yule anayehitaji msaada hadi yule anayeutoa? Je, badiliko hilo katika mtazamo huleta habari ya kubadili ujumbe na kanuni ambayo Yesu anataka tuielewe na kuitenda? Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Luka 10:36. Swali la Yesu linaweka mkazo kwa mtu aliyeibiwa, majeraha yake na mahitaji yake. Yesu analeta usikivu wa wasikilizaji wake kwa mtu aliyeibiwa na kutendewa vibaya na ambaye alipewa msaada. Yesu pia anatoa tofauti kati ya majirani waliokuwa na fursa ya kutoa msaada lakini walipuuza kufanya hivyo. Yule mtaalamu wa sheria alijibu, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Luka Mtakatifu sura ya 10 aya 37. Kama ambavyo Yesu anaonesha kutoa jibu sahihi kwa swali haitoshi. Katika agizo lake kwa mtaalamu wa sheria, Yesu anasisitiza umuhimu wa utendaji wa kuiweka Injili katika vitendo. Hii inamaanisha kuwa sharti tuwe mikono na miguu ya mwili wa Kristo. Katika sehemu ya ufafanuzi, mwandishi ataongelea kipengele kinachosema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini pia ataelezea manabii wa Agano la Kale kama watetezi wa jirani. Lakini pamoja na hayo yote, mwandishi anatupeleka katika sehemu muhimu ya somo hili, sehemu inayozungumzia kipengele cha matumizi maishani. Akizungumza katika sehemu ya tatu ya ufafanuzi wa somo la saba la robo hii ya 4 ya mwaka 2023, mwandishi anasema, inawezekanaje Injili kamili ya Yesu Kristo, Injili ambayo inaweza kuponya na kuokoa, kulinda na kurejesha, kuwabadili jirani zetu kuwa warithi wa ufalme wa Mungu? Tunaamini kwamba mabadiliko haya ni kazi au huduma ambayo lazima ifanywe kwa nguvu ya Roho wa Mungu ili watu wengi wapate neema za Injili ya Yesu Kristo na kubadilishwa kuwa mfano wake kwa faida ya familia, jumuiya na mataifa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Je, kungekuwa na tofauti gani kama sisi sote tungejitoa kikamilifu kwa ajili ya huduma hii? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Lakini mwandishi anaendelea kwa kusema, la muhimu zaidi, je, Yesu Kristo ni nani kwetu leo? Je, swali hili linamaanisha nini katika namna ya kiutendaji? Mwandishi anaendelea katika sehemu ya matumizi maishani akisema, upendo wa kweli unawasaidia watu ili kuweza kujisaidia wao wenyewe. Ikiwa mtu mmoja anakuja mlangoni kwetu na kuomba chakula, hatupaswi kumwacha aondoke na njaa yake. Umaskini wake unaweza kuwa ni matokeo ya bahati mbaya, lakini ukarimu wa kweli una maana zaidi ya zawadi za kawaida tu. Inamaanisha kuwa na mapenzi ya kweli kwa ajili ya ustawi wa wengine. Tunapaswa kutafuta kuyajua mahitaji ya wahitaji na wenye dhiki na kuwapa msaada ambao utawanufaisha zaidi. Kutumia busara na muda na juhudi binafsi kuna gharama kubwa zaidi kuliko kutoa pesa tu, lakini ni upendo wa kweli. Nukuu hii inatoka katika kitabu cha The Ministry of Healing, ukurasa wa 195, kilichoandikwa na mwandishi Ellen G. White. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo la leo. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia The Gospel Media kwa masomo mazuri kila siku.